Ukiwa nami Ronnie Nyombinyo aka Kantu, nadhani una enjoy sana. Nyuma ya kamera anaitwa Baden. Mimi waga nabadilisha sana makameramani, usinione mbona kesho ni hivi, kesho yake pia ni hivi. Hapana, usijiulize sana maswali hayo ndugu yangu. Hii hapa ni TWM, usisahau kusubscribe, like na comment. Leo ndugu yetu tumefuatwa na mwigizaji, sio mtangazaji, ni mwigizaji. Tunataka tufanye naye mastori au tupige naye mastori sasa hivi tu, atuambie 1 2 3 ambaye ametuletea. Blaza, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa yani.
Sawa. Kuona ndugu yangu.
Tupo tunavumilia kambi.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru God.
Asante sana. Labda watu wanaweza wakapenda kwa majina yako, wale ambao wasiokujua wakuite nani vile?
Yes, kwa majina anaitwa BSB, aka Vibe, jina la usanii.
Okay, vibe.
Yes.
Wewe ni mtu wa vibe kila muda.
Yani vibe yani.
Asante sana. Unakutana na mimi ni vibers. Na mimi mambo ya vibe ndio yangu.
Oh. Kwa hiyo sisi sote wamoja. Au sio?
Bana, watu zaidi sana wangetaka kupendelea kwanza kujua unaigiza kwenye kundi gani?
Yes, naigiza kwa kundi ya DM Production. Hapo ndo nafanyia kazi.
Tuanze na kitu ambacho kinaitwa background yako ya hapo nyuma kabla haujaanza kuigiza, na ulivyoanza kuigiza vipi, ulikutana na vitu vingapi ambavyo havipo kwenye maisha yako ya kawaida? Tuanze kwanza na background ya nyuma.
Changamoto au?
Background yako kwanza, maisha ya nyuma ambayo ulikuwa bado hujaanza kuigiza.
Yes. Kabla sijaanza kuigiza nimepitia hali ngumu tu za maisha. Basi ilitokea nikaingia kwenye mfumo wa kuanza kuimba nyimbo za kawaida.
Ndio.
Nyimbo za kawaida bongo flavor hizi. Nazo nyimbo zangu zipo mtandaoni ya. Baada ya kupiga nyimbo kama ngapi, nijikuta napendelea sana masuala ya kuigiza. Ya. Nikaingia kwenye mfumo wa kuigiza moja kwa moja, nikaanza kufuatilia mazoezi ya 1 2 3 mpaka leo hivi nikafikia awamu ya kuja kusajiliwa na kundi la DM Production. Yeah.
Labda ulianza kuigiza, ulijua wapi kuigiza, na pia kundi gani ambao ulianziaga kwenye kuigiza kabisa mpaka ukakomaa namna hii?
Kiukweli sikuwa na kundi. Sikuwa na kundi, nilikuwa nikiona tu watu wanaigiza, natamani sana. Na moja kwa moja najiunga nao, mazoezi tunajumuika kwa pamoja. Basi hivyo tu. Nilikuwa nikizungukia makundi tofauti tofauti, kwa maana hiyo nilikuwa sijasajiliwa kwa kundi yoyote ile. Yeah.
Kuna wale watu ambao huaga wanasema kwamba bwana, wewe unaanza kuigiza, tunaona kama vile kuigiza kukukaa hivi. Hao watu walitokea kwenye maisha
Yaani ndo sana kabisa. Wengi kabisa.
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi wananiambia hivyo.
Ulivyokuwa wanakuambia hivyo, wewe ulikuwa unachukua hatua gani au ulikuwa na wajibu vipi?
Ya, kiukweli mimi nilikuwa naona kwanza kawaida. Kawaida, na nilikuwa sina cha kuwajibu, ila moyoni nilikuwa naishia kujisuta, tunasema da, watu wananiambia kuwa sifanani, masuala ya usanii, uigizaji, sijui uimbaji, yani sifanani kabisa. Wengine walikuwa wanadiliki kusema kwamba nafanana kuwa kondi.
Ndio, kundi.
Yeah, kondi kabisa, ila mimi mwenyewe nasema hamna, huko kondi sawa ni kawaida tu, lakini hamna, sijawahi kujaribu kuwa kondi.
Uliwahi kujaribu siku moja?
Yeah. Ila moyo wangu tu unanisuta, unaniambia hamna, simamia msimamo wako, nabaki pale pale.
Asante sana. Siku moja ukajaribu basi hata ukondi, na mimi nakwambia hivyo basi.
Kweli. Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa wale
Hapana, sio kama miongoni, kwa sababu watu wengi, unajua sauti ya watu wengi ndo sauti ya Mungu. Si unajua hivyo?
yawezekana, lakini yawezekana, ila mimi mwenyewe ndo sijawahi kujisikia hata, yani hata kidogo yani.
Unajaribu kote kote. Hata kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ni moyo ambao unakusuta ukae hapo hapo.
Yani hapa hapa tu kwenye usanii huko huko.
Asante. Asante sana. Movie yako ya kwanza kabisa wewe kuigiza na kuposti, watu walikupokea vipi?
Ya, kiukweli movie yangu ya kwanza kuact na kutoka, watu walipokea vizuri, ya, na walipenda kabisa yani.
Ndio.
Na
Ndio.
nilishukuru kabisa baada ya kujikuta nimepokelewa kabisa vizuri.
Asante. Ilitwaje, ilienda na jina gani movie yako?
Ya, movie ya kwanza niliaktia huku huku ku DM Production, inaitwa Hivi Alipangwa.
Ndio.
Hiyo ndo story ya kwanza mimi kuact kama star.
Hiyo yani hivi alipangwa.
Hivi Alipangwa. Yeah.
Ilikuwa ni jibu au swali?
Ilikuwa swali kufuatana na matukio.
Ilikuwa swali.
Yeah, unajua matukio yale, jibu bado.
Jibu lilipatikana kweli? Jibu bado mpaka sasa hivi.
Yeah.
Au ndo bado inaendelea, ni season ama?
Yeah, ni season.
Ni season.
Yeah, bado
Ina vipande vingapi kwa muda huu?
Kwa muda huu ukiingia YouTube utakuta ina vipande, bado ina vipande vinne tu. Yeah.
Vipande vinne.
Yes.
Aha, asante sana. Labda watu wangependelea sana kujua huyu jamaa kweli anaigiza huko na pia kitu gani ambacho anachokiandaa sasa hivi.
Yes. Bado tunaendelea na kazi na kuna kigongo kingine kikali tu, ila jina bado halijatoka.
Ndio.
Yeah. Kuna kigongo kingine kikali ambacho kinaandaliwa. Kwa hiyo naweza
Ningetamani sana kujua jina. Yaani usiposema mimi ningesema jina.
yani jina hilo, yani kufuatana sana uongozi huko. Mimi msanii tu kawaida nimewekwa, ila ni kikali kitamu sana.
Kitamu sana.
Yeah, naweza nikapendelea tu kama mashabiki nini waweze tu kisubiri kwa hamu ya kinakuja.
Tamu sana. Kwenye uigizaji unatumia comedy au serious?
Mimi mwana serious.
Mwana serious.
Yes.
Asante sana. Bana, huu blaza yetu endelea kumfuatilia mwanzo mwisho. Labda watu wangependelea sana kujua zaidi, na watu wale ambao wasio kujua wangekuwa na ushawishi wa kukuona kwenye YouTube au kwenye akaunti gani labda vile.
Yes, account ambayo inatumika ni ya DM Production. Yeah, waingie pale DM Production, unaweza kaandika DM Production hivi alipangwa ama DM Production za mwezi 40.
DM Production.
Hizo zote ni kazi ambazo nimefanya mimi kama star. Za mwezi 40. DM Production za mwezi 40 utaniona kabisa na utapata movie zangu, kazi zangu zote.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na la mwisho la kuambia watazamaji wa TWM na washabiki wa
DM Production, yeah.
DM Production. Inanipotea sana.
Kweli.
Sana. Neno la mwisho kwa.
Neno la mwisho ni kwamba wasisahau kusubscribe. Poa. Haina shida, haina shida.
Ebane, usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Yeah, wasisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia nawapenda sana mashabiki wa DM Production, pia na wa TWM Tajiri wa Moyo.
TWM, tajiri wa moyo.
Nawapenda sana na msikose kututizama. Tunaongea kwa lugha yetu.
Asante sana. Asante sana. Ebane, usisahau kutufuatilia mwanzo mwenga. Nadhani ulikuwa na mimi na pia wana gospel walisema jambo lao, wana jambo lao ambao wanataka kulifanya. Na pia vile vile tusisahau ya kwamba wana gospel pia wana msiba wao ambao wako nao mpaka sasa hivi.
Yeah, hiyo nayo kweli.
Kwa maoni kwanza.
Hiyo nayo kweli. Kiukweli aliyetuacha bro baada ya kuona posti mtandaoni imenigusa kweli, kwa maana brother huyu tuliwahi kushiriki naye kwenye kundi fulani pale Youth Center ambayo inaitwa Youth Educator Network Community, yani YECON.
Ndio.
Tuliwahi kushiriki naye, bro alikuwa ni mshauri wetu. Da aise, yani msiba wake umenigusa sana sana kabisa, umeniumiza.
Asante.
Ya, alikuwa ni kiongozi wetu kwenye kundi ya vijana Youth Center. Imeniumiza kabisa kabisa yani.
Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia familia yake?
Cha kwanza nimewapa pole kwa hili tukio ambalo limewakuta ama kwa hichi kilichowakuta. Ya, kiukweli Mungu alitoa akatoa, si ndio hivyo wanasema.
Ndio.
Nawapa pole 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 sana familia.
Asante sana. Kwa niaba ya TWM pia familia tunawapatia pole sana na wana gospel na wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Asante.